Kipindi hewani ni Afya ya Mwanao. Afya ya Mwanao ndio kipindi kiko hewani, lakini tumeona ni vizuri leo tutoke ofisini tuje maeneo ya Tegeta sokoni tuweze kuongea na wadau, watazamaji wa NYTV, wao wanaelewa nini kuhusu homa ya ini. Tunataka tujue kwanza, wewe kama mdau unaelewa nini unaposikia homa ya ini? Na wewe unaweza ukacomment hapo homa ya ini ni nini, ukatuambia mapema, alafu baadaye tutakuwa na daktari ambaye atatufundisha kwa kina, atatuambia dalili, vyanzo, matibabu na yote ambayo unatamani kuyajua hapa hapa NYTV. Mimi naitwa Esther John, kipindi hewani ni Afya ya Mwanao. Karibu tuweze kuongea na wadau mbalimbali, wao wanaelewa nini kuhusu ugonjwa huu wa afya ya ini au homa ya ini. Mtazamaji, bado tuko Tegeta na leo tunataka tuzungumzie pia masuala ya kiafya. Wao wanafahamu nini? Nataka niulize swali moja tu, unaposikia homa ya ini kwako unapata picha gani? Wewe unaweza ukacomment, lakini hapa tuko na baba atuambie. Baba, unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Mr. James Komba.
Ongeza sauti kidogo fundi. Baba, unaitwa nani?
Mimi naitwa James Komba.
James Komba. Una muda gani hapa? Una muda gani hapa?
Hapa na muda mrefu tu.
Kama miaka mingapi hivi?
Kama miaka 7, 8, 10 yote.
Sawa, na wewe mwenyewe una umri gani kama utajali kutuambia sisi vijana wako?
Mimi nina miaka 58.
Una miaka 58 na bado unafanya kazi ya kushona cherehani.
Yes.
Na haujapata shida yoyote?
Hapana.
Sio hongera, maana watu wanasema ukikaa sana mgongo, kwako haijawahi kutokea?
Hapana, haijatokea.
Uko vizuri.
Bado niko vizuri.
Asante. Unaposikia homa ya ini, kwako unapata picha gani?
Homa ya ini ni homa ambayo si nzuri, kwa sababu kama umekishasikia homa ya ini ni ugonjwa ambao upo ndani ya mapafu. Na mara nyingi homa ya ini ni kwamba lazima waseme wewe kama una ugonjwa homa ya ini ina maana ni ini, lakini kwa namna nyingine kwamba hata hapa kwetu tunaweza. Kwa sasa hivi naamini kwamba wanajitahidi.
Ulishawahi kumwona mtu ambaye anaumwa hiyo homa ya ini?
Homa ya ini. Kwa kweli mimi katika watu kama watu sijawahi, ila kuna ndugu yangu aliwahi kuumwa kidogo hii hali. Yeah.
Dalili zake zilikuwaje au alikuwa kwenye muonekano gani?
Muonekano wake ni kwamba anavimba miguu, mikono, nini, na imani kwamba inachangia kwamba figo inafeli. Yeah.
Ulishawahi kusikia labda kuna dawa mtu anaweza akatumia akapona ugonjwa?
Hiyo ipo, ila sasa inategemea tu, unakuta wakati mwingine dawa hizo gharama zake inakuwa ni juu, kwa hiyo mtu kidogo anashindwa.
Haya. Naam, hali gani mtazamaji wa NYTV? Nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa NYTV. Lakini wewe ambaye ndio kwanza umejiunga na sisi leo, subscribe afu weka notification ili uweze kupata matangazo na vipindi vingi vizuri ambavyo vinaendelea hapa NYTV. Kipindi hewani ni Afya ya Mwanao. Mimi naitwa Esther John. Hapa tuko mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha, kata ya Mlandizi, katika kituo cha afya kinachofahamika kwa jina la Mwanga. Na bila kusahau kituo hiki cha afya ndio wadhamini wa kipindi hiki cha Afya ya Mwanao. Leo tumekuja hapa kuonana na daktari na kuzungumza naye mambo kadha wa kadha yanayohusu afya zetu. Sasa basi, kabla tujafika mbali, share link na watu unaowapenda ili na wao waweze kujifunza kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo. Karibu sasa moja kwa moja tuweze kuongea na daktari kile ambacho tumekiandaa kwa ajili yako.
Kituo cha Afya Mwanga kilichopo mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha, kata ya Mlandizi, eneo linaitwa Mtambani. Hawa watu wana huduma nzuri za kiafya.
Karibuni Mwanga Dispensary, tunawapenda sana, tunatoa huduma bora ya kiafya. Kwetu mteja ni mfalme. Karibuni sana.
Wana madaktari bingwa wa magonjwa yote, lakini pia wana maabara nzuri ya kisasa inayofanya vipimo vya aina zote. Wana leba kwa ajili ya wanawake wanaotaka kujifungua, wana wodi za wanawake, wana wodi za watoto, wana wodi za wanaume. Si hivyo kama haitoshi, wanatoa huduma ya baba, mama na mtoto, lakini huduma zao ni masaa 24. Unangoja nini mkazi wa Kibaha? Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa namba 0654955704. Kumuona daktari ni bure kabisa. Watu wote mnakaribishwa.
Naitwa Dr. Karata, mimi ni clinical officer hapa Mwanga Medical Hospital. Mwanga Medical Hospital ipo Mlandizi, Bagamoyo Road.
Asante sana. Sasa moja kwa moja tunaenda kwenye Kipindi chetu au mada yetu ya leo ambayo umetuandalia, na moja kwa moja najua tunaenda kuongelea kuhusu homa ya ini. Kwa hiyo ningependa sana uweze kuongea vizuri na mtazamaji tuweze kujua kwanza homa ya ini ni nini. Yamkini tu tunasikia homa ya ini, na kama unavyojua madaktari ni wengi wa mtaani, yani kila mtu ana jibu lake. Sasa hapa tuko na daktari kabisa, tunatamani tujue vizuri homa ya ini ni nini.
Okay, asante sana. Homa ya ini tunaanza kuangalia ni shida ambayo inatokea kwenye ini. Hii shida inakuwaje? Lile ini seli zake zinavimba, ndio maana inaitwa homa ya ini. Lakini pia huu uvimbe unaambatanika na homa na dalili nyingine. Huu ugonjwa kwa mwanzoni haukuwa sana, lakini kadri siku zinavyoendelea siku hizi unaongezeka kasi. Homa ya ini dalili zake ni za kawaida kama magonjwa mengine ambazo ni homa, maumivu ya kichwa, uchovu wa mwili, maumivu ya tumbo, lakini pia manjano. Manjano yanakuwa kwenye macho pamoja na ngozi.
Kabla hatujafika mbali sana daktari, kuna dalili hapo umezisema: homa, maumivu ya kichwa, tumbo, kuwa na hiyo njano. Labda ungejaribu kuielezea vizuri, kwa sababu kama homa, kuna mtu mwingine anapata tu homa, kama kichwa mtu anaumwa, kama tumbo mtu anaumwa, na hata homa ya manjano pia tumewahi kuisikia. Labda sasa katika hizi dalili ambazo zinataka kukaribiana sana na homa za kawaida za malaria, UTI na vitu kama hivyo, labda tofauti yake ni nini, ili sasa mtu anayetutazama aweze kujua kwamba hii homa nayoisikia au hii hali nayoisikia yamkini ikawa ni homa ya ini au ni homa ya kawaida.
Okay, asante sana. Huu ugonjwa mara nyingi unaanzia kwenye kirusi. Sababu kubwa ni virusi. Huyu kirusi anaitwa hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, hepatitis D na hepatitis E. Hizi ni aina tano za virusi ambazo wanasababisha hii homa ya ini. Lakini pia mtu anaweza akapata homa ya ini endapo ini linakuwa limeshambuliwa na sumu za aina nyingi. Mfano, wale wanaotumia pombe kali kwa muda mrefu wanaweza kupata shida ya homa ya ini huko mbeleni. Lakini pia madawa, kuna baadhi ya madawa au mimea na mitishamba inaweza ikasababisha mtu kupata homa ya ini. Lakini pia saa nyingine kinga za mwili zinaweza zikavamia ini. Kwa hiyo pia ni shida ambayo itasababisha homa ya ini. Chanzo kingine ni magonjwa ya metabolikia. Hayo pia yanasababisha homa ya ini.
Hayo magonjwa ni yani, labda ungetufafanulia kidogo.
Okay, haya magonjwa hayapo common sana, lakini yapo. Kuna ugonjwa unaitwa Wilson disease. Huo pia haupo common sana, lakini wapo watu ambao wanapata huo ugonjwa, lakini wanapata pia homa ya ini.
Asante. Mtu anapataje homa ya ini? Anaweza kuzaliwa nayo au inakuwaje? Kwa sababu labda tumeshasikia ama tumeshaona baadhi, pengine kuna watoto ambao wanaumwa au watu wazima. Sasa chanzo yani anaipata kwa namna gani? Pamoja na hivyo virusi ulivyosema ni ugonjwa wa kuambukiza ama ni ugonjwa ambao unatokea kwako wewe ndio mwenyewe inakuwa imeanza kwako?
Okay, kama nilivyosema awali, hii homa ya ini mtu anaipata kwa njia ya virusi, lakini pia anaipata kwa njia ya kutumia pombe kali. Kwa baadhi ya watu wanaipata kwa kutumia pombe kali, lakini dalili kubwa ya sababu ya usambazishaji ni ngono zembe. Hiyo pia inachangia sana mtu kupata homa ya ini. Lakini pia kula kinyesi kibichi inasababisha mtu apate homa ya ini. Lakini pia hasa watu wanaofanya kazi kwenye hospitalini wanaweza kupata homa ya ini kwa sababu wanaweza kupata kwa njia ya damu. Vile watu tunavyohudumia wagonjwa, mtu asipo damu unashika na body fluids nyingine.
Umesema inaweza kusababishwa na ngono zembe. Sasa tunavyojua labda magonjwa mengine kama ya ngono, labda HIV na vitu kama hivyo inaweza kusababishwa kwa staili hiyo. Hii homa ya ini yani kuna uhusiano gani?
Okay, homa ya ini ni infection ambayo inafanana na ugonjwa wa ukimwi, lakini ni very severe kuliko ugonjwa wa ukimwi na hauna tiba. Kwamba mtu ukiupata tutakupa tu management za kawaida, lakini tiba hamna.
Ni unaupata kwa sababu yule kirusi anaishi kwenye body fluids. Kwa hata kwenye mbegu za mwanaume au kwa mwanamke anaweza kaishi pia. Ndio maana mtu anaweza kupata homa ya ini.
Na kwa hakuna kinga, maana tunajua labda ukitaka kuepuka labda magonjwa hayo ya kuambukiza na nini kwenye tendo labda la ndoa, unaweza ukatumia kinga kama condom, na sasa hii yenyewe haina kinga, labda unaweza ukajizuiaje kwenye upande huo tu wa kushiriki kwa tendo la ndoa?
Okay, kinga hipo ambayo mtu unapata chanjo. Kuna chanjo za ugonjwa huu, lakini pia mara nyingi unaweza ukatumia condom, zinaweza zikasaidia pia uepuke na maambukizi haya.
I say, mtazamaji wa NY TV, kuna vitu vipya hapa tunavipata. Kaa tu vizuri uweze kupata na wecha kwako. Bado tuko hapo hapo sasa. Umesema mtu anaweza akatumia labda condom kuzuia hiyo homa. Lakini sasa pengine haujui, yani kwa hiyo changamoto na kwa sababu unakuwa haujui huyu mtu labda anaumwa au huyu mtu ana nini. Kwa hiyo wewe utajuaje kama sasa huyu mtu unayeshiriki naye ana ugonjwa au ana hivyo virusi tayari na madhara yake yakoje? Kwa sababu unaweza kukuta kuna mtu mwingine, kwa mfano labda kwenye issue za HIV, labda tayari yeye kwake anajijua kwamba mimi nimeathirika, lakini je, hii homa ya ini huyu mtu atajijua kama mimi nimeathirika au mpaka afanye vipimo? Na
Okay, homa ya ini imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna homa ya ini kali na homa ya ini sugu. Tukisema homa ya ini kali inamaanisha acute hepatitis. Sasa hii homa ya ini kali inasababishwa na aina mbili ya virusi, ambayo mtu anaweza kawa na kirusi hepatitis A, lakini pia anaweza na kirusi hepatitis B. Na maana I mean hepatitis E, ambayo ni hepatitis A virus na hepatitis E virus ndo wanaosababisha homa kali ambao ni acute hepatitis. Dalili hizi huwa zinatokea kwa mgonjwa siku ya 7 hadi ya 10 kwa huyu mgonjwa kuanzia alivyopata hivi virusi, lakini huwa vinapona na ini linajiponesha lenyewe. Lakini pia duration ya kupona inachukua wiki 2 hadi wiki 6 kwa anaweza akapona. Lakini tukienda kwenye sugu ni tunaongelea kirusi anayesababisha ni hepatitis, kirusi hepatitis B, kirusi hepatitis C na kirusi hepatitis D. Huu ugonjwa hauponi. Tukisema sugu tunasema maana yake ni nini? Unasababisha makovu kwenye ini, ambalo hilo kovu ni cirrhosis, na kwa termed kama liver cirrhosis. Hauponi, unaendelea maana yake. Kwa hiyo ni rahisi mtu kupata, akipata hiki kirusi mara nyingi huwa inasababishwa na ngono zembe, ni mtu anapata, na dalili zake zinaanza kuonekana kuanzia wiki 2 na kuendelea. Ni ngumu kumtambua mtu kwamba kwa kumwangalia kwamba huyu mtu ana huu ugonjwa, lakini kwa sababu hata dalili za awali ambazo ataonyesha hazitaonekana kama ni homa ya ini. Kwa hiyo aina nzuri ya kujizuia kupata huu ugonjwa ni kwa kupima. Kuna vipimo vipo, watu tunapima, na huwa tunapenda sana kuwashauri wapendanao kwamba wakitaka kuanza mahusiano wapime hivi. Ugonjwa wa ukimwi sio ugonjwa hatarishi pekee. Homa ya ini pia ni ugonjwa hatarishi sana.
Asante. Lakini umesema pia inasababishwa na mtu kula kinyesi kibichi. Hiyo imekuwa yani mimi nakulaje kinyesi kibichi, dokta?
Okay. Kuna baadhi ya maeneo huu ugonjwa upo. Sasa tukisema kinyesi kibichi maana yake ni nini? Huyu kirusi anaishi kwenye kinyesi. Kwa hiyo watu wengi wakitoka vyooni hawanawi mikono, anaenda anakula, whether anakula matunda, anashika vyombo. Hiyo pia inasababisha huyo kirusi anakuwa kwenye vidole vyake, maana ametoka chooni kwa anakuwa kwenye vidole vyake. Kwa pale atakaposhika vyombo, atakaposhika chakula, atakaposhika matunda kula, hiko kirusi kinaingia mwilini mwake. Yeah.
Haya, mtazamaji wa NY TV, bado tuko hapa na daktari. Labda pia dokta tungefahamu, umeshatuambia ziko hizo aina, kuna aina mbili, umesema kuna kali na sugu, lakini pia umeshatuchambulia dalili kadhaa ambazo, vyanzo kadhaa ambavyo vinaweza vikasababisha homa ya ini. Labda ungetuambia sasa, huyu mtu ambaye tayari Yuko kwenye hakuwa na hali gani zaidi? Yani madhara yake ni nini zaidi?
Okay. Hiyo tutaenda kwenye aina ya chronic hepatitis au sugu. Manake kali mtu anakuwa tu amelegea, anachoka, lakini anapona ndani ya wiki 6. Lakini anatumia dawa ambazo ni management ya kawaida, tunamlaza hospitalini, tunampa drip na tuna manage dalili kutokana zinazoonekana kama maumivu, kama kwenye homa tunampa dawa za maumivu na homa na dawa nyingine kutokana na shida itakayotokea.
Bila kutumia dawa.
Lakini tukienda kwenye sugu, anakuwa mtu kwanza anakuwa wanjano kama nilivyosema awali, kwenye macho, kwenye ngozi, tumbo linakuwa limevimba, anakuwa na uvimbe wa lymphadenopathia, lakini pia anavimba hadi miguu. Inapelekea mtu kutapika damu. Hizi ni dalili ambazo mtu tunasema hii ni sugu. Lakini pia hata mkojo wake unakuwa mweusi. Anaweza nikatolea mfano, unakuwa kama Coca-Cola. Mara nyingi tunapenda kuitem kama Coca-Cola urine, ni mkojo anaotoa. Lakini sasa kadri inavyoendelea, anaweza pia mkojo asitoe kiasi kile kinachotakiwa. Na maana hiyo imefika sehemu mbaya. Anaweza akawa amekunywa maji mengi akapata mkojo mdogo sana.
Na ulisema pale mwanzoni ugonjwa huu hauna tiba, yani ulikuwa unamaanisha kwamba hakuna dawa ambayo inaweza ikaponyesha hiyo homa ya ini.
Ya dawa hamna, lakini kinga zipo ambazo ni chanjo ya homa ya ini.
Sasa hapo tayari huyu mtu tunamzungumzia ameshaathirika. Anapataje chanjo? Au chanjo ni kwa yule ambaye hajaathirika?
Okay. Chanjo unapata pale ambapo hujaathirika. Ndio maana tunashauri watu wengi wapate chanjo ya homa ya ini. Lakini mtu ukishaathirika tuna manage. Mara nyingi tunapenda, dawa wanazopewa watu wenye homa ya ini ni hizi dawa za ARVs. Yes. Lakini ARVs, dawa za ugonjwa, ARVs, dawa za watu wenye ugonjwa wa ukimwi
Kwa zinaingiliana.
ndio zinaingiliana. Lakini pia watu wenye homa ya ini huwa wanatapika, kwa hiyo lazima wapate sindano za kukata kutapika, za kuzuia damu, za kukata damu, na tiba nyingine kutokana na shida wanazo. Huwa wanapewa dawa za multivitamins zinawasaidia, lakini pia tunatibu maumivu sana sana.
Asante. Kwa hiyo hapo kwenye chanjo, chanjo ni kuanzia umri upi?
Okay. Chanjo mtu anaweza kupata kuanzia miaka 12 na kuendelea. Mtu yoyote anaweza kupata chanjo as long as asiwe ameathirika na huo ugonjwa.
Sawa, daktari umesema hapo kwamba pia mtu anaweza akapata hayo maambukizi kwa baadhi ya dawa, labda ungeweza kuzitaja.
Okay. Sio maambukizi, lakini homa ya ini anaweza akaipata kwa matumizi mabaya ya dawa, kwa sababu lile ini linakuwa limepata madhara ya zile sumu za dawa. Kuna baadhi ya dawa matumizi yake ukizitumia katika matumizi ambayo sio mazuri, unaweza ukapata hii ugonjwa wa homa ya ini. Hizi dawa ni dawa za kawaida sana ambazo zipo sana sana mitaani, Panadol au paracetamol, lakini pia kuna dawa za pressure kama nifedipine na methyldopa, na kuna zipo dawa za aina nyingi sana ambazo zote madhara yake yanaenda kwenye ini. Kwa hiyo pia matumizi mabaya ya dawa au sasa wale wanaotumia dawa bila ushauri wa daktari wanaweza kuwa kwenye riski ya kupata ugonjwa wa homa ya ini. Yeah.
Asante sana. Mtazamaji, bado tuko na daktari hapa na ameongea vizuri sana kuhusu homa ya ini, na mimi binafsi kuna namna naanza kupambana kutafakari hapa. Lakini tunapoleta vipindi kama hivi, lengo ni kutukumbusha tu kwamba tupo duniani na magonjwa ni mengi, na kama hivi umeambiwa hii homa ya ini haina tiba ila ina chanjo. Lakini pia tumeambiwa dalili zake umezisikia hapa. Fikiria mtu unavimba miguu, unavimba tumbo, unatapika damu, unakojoa mkojo mweusi, kidogo inatisha. Kwa hiyo ni vizuri tuweze kuchukua kinga. Bado tuko na daktari hapa. Daktari, tunatamani pia sasa kufahamu. Tayari umeshatuambia vitu vingi sana kuhusu homa ya ini. Labda tujue sasa mtu kama ni vipimo, natamani kujua vipimo ambavyo mnavifanya.
Na ni vya aina gani? Maana unajua kuna mtu mwingine anaweza akaogopa akasema labda vipimo hivi vinakuwa hivi vinakuwa vile, labda ungetuambia kwamba huyu mtu anayekuja hospitali vipimo ni nini na nini kinachofanyika ili kuleta majibu ya kwamba wewe una homa ya ini au hauna.
Okay. Kipimo cha awali tunapima huyu kirusi. Kwa hiyo tutatumia damu, kuna vipimo vya hepatitis, tunatumia damu, tunapima. Kikija positive maanake una huyu kirusi wa hepatitis. Lakini pia huwa tunapiga ultrasound kuangalia hili ini limedhurika kwa kiasi gani. Kwa hiyo tunapima ultrasound pia. Hivi ni vipimo vya awali, lakini pia mtu anaweza kupima na CT scan. Lakini kwa hapa kwetu tunafanya vipimo viwili ambavyo ni ultrasound, lakini pia tunafanya kipimo cha damu.
Asante. Umesema, mimi natamani kujua kwa sababu na mimi nishai kuona, nikaona mtoto ambaye ana kama amezaliwa nayo. Sasa utuambie anaweza akazaliwa nayo au inakuwaje amepata hiyo homa ya ini, labda utuambie.
Sawa. Homa ya ini mtu anaweza kazaliwa nayo endapo mama alipata hayo maambukizi ya homa ya ini na hakupata tiba kipindi cha nayo, lakini pia anaweza akapoteza mtoto. Yeah.
Asante sana daktari, sisi tumepokea vitu vingi vizuri. Labda kama kuna vitu gani vya kuzingatia unatamani uongee na mtazamaji ili kuweza aidha kuzuia hiyo kupata huo ugonjwa au yule ambaye tayari sasa yuko kwenye hiyo hali, vitu gani vya msingi?
Okay. Vitu vya msingi vya kuzingatia tukianza na sisi wenyewe. Tunawe mikono, vyoo vyetu pia viwe visafi, lakini pia maji tunayotumia yawe masafi. Tukienda kwa upande mwingine, tuwe tuna tabia ya kupima hiki kipimo, tupime, tujipime sisi, lakini pia tupime na wenza wetu huu ugonjwa, na pia tupate chanjo kwa ajili ya huu ugonjwa.
Kwa yule mtu ambaye ameathirika pengine na yeye ndo amefungua channel ya NYTV, anakutana na daktari na anaongelea ugonjwa ambao yeye tayari anao na labda yuko kwenye hatua ya mwisho, una chochote cha kumwambia?
Okay. Kwa mtu aliyeathirika na huu ugonjwa anatakiwa awahi kituo cha afya ili apate huduma. Ina maana huduma atakazopata ni dawa za kumsaidia hivi virusi kuvifubaza, lakini pia maumivu, huwa wanakuwa na maumivu makali sana na dalili nyingine kama nilizozisema. Kwa akiwahi kituo cha afya atapata huduma sahihi.
Asante sana mtazamaji, mimi nikushukuru sana kwa kutenga muda wako na kuweza kusikia yale ambayo umeyasikia hapa kwenye kipindi cha Afya Mwanao, na ninaamini kabisa yatakuwa yamemsaidia mtu mmoja. Share link, lakini kama una swali unaweza kaacha hapo kwenye comment, tutaisoma na tutaifanyia kazi. Lakini Instagram, Facebook, kote huku tunapatikana kama NYTV. Usiache kuangalia, bado tuna vipindi vingi vizuri hapa. Kwa hiyo baki hapo hapo, wala usibadilishe channel yako. NYTV, tunajali afya yako. Lakini pia nitoe fursa, una matangazo, labda na wewe ni daktari, ungependa kutushirikisha kitu ambacho naamini Watanzania wakikijua ama dunia kwa ujumla wakifahamu, basi tutakuwa tumewasaidia. Tunakukaribisha sana kwa namba ya simu 0712 45 52 52, au unaweza ukafika ofisini kwetu, tuko Tegeta Nyuki. Karibu sana, kwa pamoja tuweze kuokoa maisha ya mtu mmoja, kuzungumzia masuala ya afya, afya ya mwanao. Kwa heri, wakati mwingine.
Unaangalia NYTV. Karibu sana, vipindi ni vingi, bandika bandoa. Ili usipitwe na kipindi hata kimoja, subscribe, weka notification. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri. Ni wapi? Ni NYTV. Kuna vipindi vingi vizuri kwa ajili yako. Saa ya Uamsho ni kipindi kimojawapo, lakini pia tuna kipindi kizuri cha mahusiano. Tutakuwa na walimu watakaotufundisha, watakaotusaidia kuganga mioyo yetu. Sio hivyo tu, tuna kipindi kizuri kinachoitwa Story na NYTV, kina mafundisho mazuri ndani yake, lakini pia tuna kipindi cha afya ya mwanao. Hapa tutazungumzia mambo yote ya afya za watoto mpaka watu wazima na tiba yake. Lakini kama haitoshi, kuna vipindi maalum vinakuja kwa umaalumu wake. Ni wapi? Ni NYTV. Huja subscribe, fanya hivyo sasa, weka notification. Kazi ya vipindi tuachie sisi. NYTV, kituo bora cha matangazo.